Nilikuwa na ziara siku moja kukagua kazi za NEMC, lakini pia nimekuja kukagua kiwanda chetu cha wanafanya recycling ya taka. Nimeongea na NEMC, nimewakabidhi kazi ya kuanza kumobilize kwa mujibu wa sheria usafi wa mazingira kwa kushirikiana na wadau wengine kama mfano TAMISEMI, kushirikiana na serikali ya mkoa, kushirikiana na manispaa zetu kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa masafi. Sasa tuko hapa kwa Mr. Bonge.
Yes.
Mr. Bonge anafanya kazi kubwa. Moja ni kwamba ana recycle taka, na ambacho nimekipenda kwa Mr. Bonge anatupa taarifa kwamba taka sasa hivi ni mali. Kwa usafi wa mazingira ni fursa mpya iliyofunguka kwa ajili ya kutafuta kuongeza ajira kwa vijana, lakini pia kuongeza kipato. Naona kina mama wanafanya usafi, wanasafisha taka na wanapata ajira. Kwa hiyo usafi wa mazingira sasa ni fursa ambayo ofisi ya makamu wa rais tunajaribu kuipromote kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanapenda mazingira na wanasafisha. Mr. Bonge hapa anatengeneza raw material kwa ajili ya plastiki, kwa ajili ya mabomba ya maji, kwa ajili ya viti pamoja na kwa ajili ya kutengeneza meza za plastiki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa pamoja kama wenzetu wa NEMC kama nilivyoelekeza kwa kushirikiana na ofisi ya makamu wa rais wakipeleka mbele hii ajenda ya usafi wa mazingira, maana yake tutatengeneza ajira, lakini pia tutapata pesa za nje, maana Bonge anapopeleka nje analipwa dola na sisi tunataka dola. Kwa hiyo moja kati ya mikakati ya kuongeza dola ni pamoja na kuongeza exports. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mr. Bonge, lakini sasa niwaombe Watanzania kuwa wasafi. Mazingira yetu bado sio mazuri sana. Kwa hiyo kutumia fursa kama hizi tusafishe mazingira na tuongeze ajira kwa vijana.